Hawa watu wapo kwa ajili ya kutafuta kiki. Kwa hiyo bila ya kusema kidogo kumzungumzia mtu maarufu, yeye atamtaja nani? Kwa lazima kidogo useme mimi nahusika vipi na kutukanana na mtu ambaye nishawahi kulala naye. Level hizo nishavuka. Yani mtu ambaye ushawahi kulala naye huwezi kumtukana, sio kwa mwanamume, sio kwa mwanamke. As long as ushawahi kulala naye, ushawahi kukuvua pichu, basi wewe unatakiwa tu ubaki kumheshimu, hata kama mmeachana basi unabaki heshima. Sasa ukishamtukana namuita mtu sio kileja, na yeye akikujibu itakuwaje sasa eh? Lakini mimi majibu yao ya kufyatua ninayo, na anijua nikiamua kufyatua nafyatua kweli, lakini sasa mtu ushala naye sio huruka zangu. Hayo tunawachia kina Lukamba eh? Tunawachia wao ndo wanaweza, lakini sasa wengine hatuwezi. Mtu ambaye ukishala naye tu ni haramu kumjibu, mwache atukane, aseme. Najua maisha magumu ndugu yangu, na maisha lazima mengine yao mpaka wapate kiki, ajulikane kidogo, atajwe kidogo, ili akienda Lilamu kule au business park wakati anafanya udanguro wa dirham mia mia kidogo na jina. Sasa awaache wenzie time zao sasa hivi. Yaani sasa hivi ni time za watu wengine kwenda mjini. Wao tushawapeleka mjini, majina yao yamepotea, sasa wasitafute tena sababu. Fyako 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 fyako. Sasa hivi wenzao ni time za wenzao, kila mtu ana time yake. Tushapeleka sana watu mjini, sasa hivi wanatakiwa wapelekwe watu wengine. Huwezi kuwa unampeleka mjini mtu huyo huyo tu, haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Nimetengeneza jina hili kwa gharama kubwa, brand kubwa nimeijenga. Kwa hiyo ninapoamua kukupandisha alafu wewe ukajiona wewe ndo kila kitu, basi ukishashuka tulia hapo hapo chini. Sasa hivi ni zamu ya wengine. Kisheti we Juma.